Bunge la Marekani limepiga kura ya kuwasilisha mswada wa kuiwekea vikwazo ICC kuhusu waranti ya kukamatwa kwa Netanyahu na Gallant. Hebu isikilize hii taarifa na kusomea, halafu tuichambue kiasi. Sheria hiyo ni ya kulipiza kisasi kwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu inayotaka hati ya kukamatwa kwa Netanyahu au inayopinga haki ya kukamatwa kwa Netanyahu dhidi ya uhalifu aliofanya Gaza yeye na Gallant. Baraza la Wawakilishi ya Marekani limepiga kura kuunga mkono mswada wa kuiwekea vikwazo mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC kulipiza kisasi kwa hati zake za kukamatwa kwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant. Wabunge katika chumba cha chini cha bunge la Marekani walipitisha sheria hiyo ya kukabiliana na mahakama kwa tofauti kubwa, yani kura 243 hadi 140. Yani waliokubali walikuwa 243, waliopinga ni 140. Ilikuwa ni Alhamis, katika ishara ya uungaji mkono mkubwa wa Israeli. Wanademokrasia 45 walijiunga na Republican. Unafahamu kuwa hili bunge la chini, mabunge yote mawili yanaendeshwa na Republican. Sasa hapa Democrat, wabunge 45 wa Democrat pia waliungana na wabunge 198 wa Republican kupiga kura mswada huo, na hakuna mbunge yoyote wa Republican alipiga kura dhidi. Yani hakuna Mrepublican aliyekanusha kuwa yes. Mswada huo sasa unaelekea katika baraza la Senate. Baraza la Senate ni lile la juu ambapo wengi wa wanachama ni Republican ambao pia na pia wanaongozwa. Sheria inapendekeza vikwazo kwa mtu yoyote atayesaidia ICC katika majaribio yake ya kuchunguza, kuweka kizuizi au kushtaki raia wa Marekani au raia wa nchi wa shirika ambaye haitambui mamlaka ya mahakama hiyo. Si Marekani wala Israeli ni washirika wa mkataba wa Roma ulioanzisha ICC. Yaani Marekani na Israeli wao sio washirika wala sio wanachama wa ICC. Vikwazo hivyo vitajumuisha kufungia, yani vinajumuisha kufungia kwa mali pamoja na kunyimwa visa kwa wageni wote ambao wanachangia kwa mali au kifedha katika juhudi za mahakama katika uchunguzi. Tangazo la Marekani linapitisha sheria hii kwa sababu mahakama ya The Hague inataka kumkamata waziri mkuu na mshirika wake Gallant, ambaye ni mshirika wetu mkuu. Brian Mast, mwenyekiti wa Republican wa kamati ya mambo ya kigeni ya bunge, alisema katika hotuba yake kabla ya kura ya Alhamisi, hotuba ya aibu kabisa. Kura hiyo moja ya kwanza, yani kura hii ni moja kati ya mswada wa kwanza kabisa katika bunge jipya kuketi wiki iliyopita, ilisisitiza uungwaji mkono mkubwa miongoni mwa wa Republican wenzake wa Rais Donald Trump kwa serikali dhidi ya vita vinavyoendelea Gaza. Mzozo huo wa Gaza ambao umeua zaidi ya watu wa Palestina 46,000 tangu ulipoanza Oktoba 2023, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wameshutumu mbinu za Israeli huko Gaza kuwa zinaendana na sifa ya mauaji ya kimbari. Hilo liliwafanya waendesha mashtaka wa ICC mwezi Mei mwaka jana kutoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu. Kujibu hilo, wabunge wa Marekani walitishia kulipiza kisasi dhidi ya ICC katika barua iliyotumwa kwa rais anayemaliza muda wake wa Marekani Joe Biden mwezi Mei. Mashirika kadhaa ya kutetea haki za binadamu yalitaka kukataa, yani kupinga wito huo wa kuchukuliwa hatua za adhabu. Kutekeleza wito huu kunaweza kuleta madhara makubwa kwa maslahi ya waasiriwa wote duniani na kwa uwezo wa serikali ya Marekani kutetea haki za binadamu na haki na makundi hayo makundi ya kutetea haki yaliandika kuwa kitendo hiki kinaenda kuzuia haki kwa watu walioathiriwa duniani, walioathirika na vitu vingi na vita, lakini inaenda kutia aibu hii kitu. Wiki hii kundi jingine la mashirika ya kutetea haki za binadamu lilitoa barua nyingine kabla ya kura ya Alhamisi kushutumu mswada wa bunge kama shambulio dhidi ya taasisi huru ya mahakama. Kuidhinisha mahakama kuitia vikwazo mahakama kutahatarisha uwezo wa waathiriwa waliokata tamaa katika uchunguzi wote wa mahakama kupata haki, kudhoofisha uaminifu wa zana za vikwazo katika mazingira mengine na kuiweka Marekani katika msuguano na washirika wetu wa karibu. Barua hiyo ilionya kwamba kuweka kuzuia mali na vizuizi vya kuingia kwa washirika wa ICC kutaifanya Marekani iwe, yani inawekwa kwenye kundi la unyanyapaa na kuegemea upande wa haki, yani inatoka kwenye upande wa haki.
Trump anaweza kutia saini kuwa sheria baada ya kuingia madarakani Januari 20, anaweza kutia saini ikawa sheria. Mnamo mwaka 2020, wakati wa muhula wake wa kwanza madarakani, Trump aliwawekea vikwazo viongozi wakuu wa ICC kutokana na uchunguzi wa mahakama hiyo kuhusu uhalifu wa Marekani nchini Afghanistan na uhalifu wa Israeli katika ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Baadaye Rais Biden alipoingia aliondoa vikwazo hivyo. Mahakama ya ICC yenye makao yake makuu mjini The Hague ni mahakama ya kudumu ambayo inaweza kuwashtaki watu binafsi kwa uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu, mauaji halaiki na uhalifu wa uchokozi. Jimbo la Palestina limekuwa mwanachama tangu mwaka 2015 na mahakama ilitangaza kwa mara ya kwanza uchunguzi wa uhalifu na mahakama ilitangaza kwa mara ya kwanza uchunguzi wa uhalifu uliofanywa huko na maafisa wa Israel na Hamas mwaka 2019. Ingawa Israeli sio mwanachama wa ICC, mahakama hiyo ina mamlaka juu ya uhalifu unaofanywa katika eneo la nchi mwanachama bila kujali utaifa wa anayetenda. Marekani imekuwa ikiunga mkono mahakama hiyo nyakati fulani. Kwa mfano, wakati mwendesha mashtaka mkuu wa ICC alipotaka hati ya kukamatwa kwa Rais Vladimir Putin kwa tuhuma za uhalifu wa kivita nchini Ukraine, Marekani iliunga mkono, lakini ilipokuja kwa upande wa Israel, Marekani ilipinga. Karim Khan, mwendesha mashtaka ambaye alitoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu, amesema kuwa uamuzi wake unaendana na mtazamo wa mahakama katika kesi zake zote, na alionyesha kwamba hati hizo zinaweza kuzuia uhalifu unaoendelea. Umeelewa hii taarifa? Hii ni taarifa ya aibu kabisa. Ni taarifa ambayo nilizungumza wiki ni siku chache zilizopita wakati ninazungumza kuhusu nilivyozungumza kuhusu Sudan, wakati Marekani inawekea vikwazo RSF, niliwaambia kuwa Marekani hana haki wala hana sauti ya kuzungumza hilo kwa vitendo vyake. Marekani hawezi kuwa nchi anayeaminika kwa kusema kuwa yeye anaweza kutetea demokrasia duniani au anatetea haki, anatetea uhuru, kwa sababu yeye hilo pia haishi nalo. Huwezi kuzungumza vitu hivyo, yani huwezi kukaa unazungumza vitu ambavyo wewe huna. Kimoja wao ni Marekani, kuwa alizungumza kuhusu Bashar al-Assad akaunga mkono mahakama ya ICC ambayo wanafahamu kabisa kuwa Bashar al-Assad alitenda, lakini likija swala la Israeli nguvu kubwa sana inatumika kudhibiti. Kuna mtu mgeni nadhani kwenye group aliwahi kuniuliza kwa nini Marekani anaunga mkono, kwani hawa wote unaoona wabunge wa 243 walio piga kura ya kuunga hili swala, hawa wote ni lobby wa AIPAC. Yani hawa wote ni walionunuliwa na mashirika ya kizayuni ya Marekani. Hili nimekuwa nikilizungumza mara nyingi na watu mara kadhaa wananiuliza kuwa hawa wabunge wa Marekani unawaona kuwa, yani hawa wabunge wa Marekani unawaona kuwa kinachotokea wabunge wa Marekani ni kuwa wao wameingia bungeni kwa kununuliwa. Bunge na serikali ya Marekani, vyama havina ruzuku ya kumpa mtu kwenda kugombea nafasi yoyote. Kama unataka ubunge, unataka kuwa senator, unataka kuwa governor, unataka kufanya nini, hakuna chama chako ambacho kama hapa labda au nchi zingine kuwa vyama vinapokea ruzuku kutoka serikalini ili viweze kujiendesha. Wewe utachangisha kiasi gani cha fedha? Sasa haya mashirika makubwa ya kizayuni yaliyo Marekani ni mashirika yenye fedha, mashirika yenye ukwasi, yenyewe yanaangalia watu gani wanaokubalika na jamii, yani watu gani wanaokubalika katika jamii fulani. Sasa wakiona kuwa wewe unakubalika sana, ndio wanakufadhili. Sasa haya mashirika yanafadhili sehemu zote, yanafadhili vyama vya Republican, yanafadhili Democrat. Sasa hawa wabunge na hawa maseneta wakati wanapoenda kugombea, breki za kwanza huwa kwenye ofisi za haya mashirika, ikiwemo shirika kubwa kabisa la AIPAC. Kwa hiyo zile breki zao pale ni kwenda kuomba msaada. Mimi nataka ubunge. Unataka ubunge, sawa, tutawekeza kwako 200,000, sawa, nipe nikupe, masharti yetu haya hapa. Unapewa ule mkataba. Huu mkataba mmoja wao ni huo kuwa utatetea Israeli kwa namna yoyote. Nilishawahi kuambia kuwa huu mkataba unataka kuwa serikali ya Israeli ikimuua Muisraeli, wewe usimame na serikali ya Israeli, usisimame na yule aliyeuliwa. Yaani wewe upindishe, uwe nyuma ya kila kitu ambacho kinaweza kutokea, lakini wewe utetee na ukiwa blind, yani kuwatetea ukiwa kipofu, haijalishi unavunja sheria, haijalishi nini. So hawa wabunge kwa miaka haya mashirika yamewafadhili. Sasa matokeo yake kuwa kuna wakati ilikuwa juu ya 95% ya wabunge wote walio Senate na walio kwenye bunge la Congress wote wamefadhiliwa na mashirika ya Kizayuni. Sasa hawa kazi yao ndio wenye ushawishi wa nchi. Kwanza Kama una kampuni kutoa tenda, hawa ndio wanaushawishi. Nchi fulani, unajua Marekani ilidubwana kubwa kuweka vikwazo, kutoa vikwazo, kwa sababu wanamtumikia aliyewapa. Aliyewapa ni mashirika ya Kizayuni, ndio yaliyowapa. Kwa hiyo wanayatumikia. Ndio hiki unachokiona kitu cha aibu ambacho kinaweza kufanyika kwenye bunge. Yaani bunge linaenda kutia vikwazo mahakama kuzuia haki isitoke, kwa sababu huyu ni mshirika wetu. Kwa hiyo anapokuja kuwa mshirika wetu, ana haki ya kufanya lolote, ana haki ya kuvunja chochote, ana haki ya kila kitu, mradi tu ni mshirika wetu, anakuwa hana tabu yoyote. Avunje, afanye nini, apoteze, afanye nini, vyovyote itavyokuwa, anayo haki ya kufanya kile anachokifanya. Kwa hiyo uamuzi huu ni uamuzi ambao ni wa hovyo sana. Nilizungumza wakati Marekani akiwa mshirika wa makubaliano ya Hezbollah na Israeli, nilisema hana haki wala hana hadhi, kwa sababu haki na hadhi iende kwa mtu ambaye hana upande. Huwezi kuwa na ugomvi na mkeo au mume, unakwenda kusuluhishwa na mtu ambaye unafahamu kabisa huyu always atamtetea mume, huyu always atatetea mwanamke, kwa hiyo hawezi kuona makosa ya huyu. Kwa nini nisiende ni lazima ilikuwa inatakiwa kuwa mtu huru au nchi huru ambayo ndio inaweza ikasimamia mazungumzo. Ni kama vile mazungumzo ya Gaza yanayoendelea kuwa eti Marekani anasimama kama msuluhishi, wakati yeye ndio supplier mkubwa wa weapons. Yaani yeye ndio anapeleka zaidi ya 70% ya silaha zinazokwenda kule. Halafu yeye anasimamaje kwa lipi kuwa eti yeye ndio asimame kuwa msuluhishi? Inatia aibu na inatia kinyaa kabisa hili swala. Kuna hili swala linaendelea, moto wa nyika, nadhani umeona. Moto wa nyika katika eneo la Los Angeles umeua takriban watu 7 na kuteketeza takriban nyumba na majengo 10,000, maafisa wa eneo hilo walisema, huku moto wa tatu ukisababisha kuhamishwa kwa maelfu ya wakazi. Moto huo ulizuka huko West Hills, kitongoji cha San Fernando Valley, Alhamisi mchana, wakati wafanyakazi wa zimamoto walikuwa bado wanapambana kudhibiti moto. Meya wa Los Angeles Karen Bass alisema moto wa tatu unatarajiwa kuenea kwa kasi kutokana na upepo mkali. Maagizo ya hivi punde ya kuwahamisha watu yalikuja huku maafisa wakithibitisha kuwa moto ni mkubwa wa Eaton na Palisades, wameshaipa majina hii mioto, umeharibu takriban miundo 5,000 ambayo ni pamoja na nyumba na mali nyingine kama vile magari na vibanda. Moto huo umeteketeza zaidi ya ekari 30,000, yani hekta 12,000 za ardhi kati yao, kulingana na wakala wa serikali, na huenda ikazidi. Sherifu ya kaunti ya Los Angeles aliambia mkutano wa wanahabari kwamba anatarajia idadi ya waliothibitishwa waliofariki itaongezeka. Inaonekana kama bomu la atomic lililorushwa katika maeneo haya. Anasema sitarajii habari njema, hatutarajii kwa namba zitabaki hizi za watu walioathirika. Takriban watu 200,000, takriban watu 180,000 walihamishwa kutoka maeneo hayo ya moto, huku wengine 200,000 katika maeneo mengine wakipewa onyo la kuhama. Hiyo yote kulingana na polisi. Watu mashuhuri wakiwemo James Woods, Paris Hilton na Billy Crystal ni miongoni mwa waliopoteza nyumba zao kutokana na moto huo. Kuna maeneo ambayo kila kitu kimepita, hakuna hata fimbo ya kuni iliyobaki, ni uchafu tu. Mkuu wa chama cha biashara cha Pacific alisema. Anasema milima imechomwa, kuna shule pia sekondari zimeungua ambazo zimeharibiwa sana. Unaweza kuona nyumba ambazo hakuna kitu kilichosalia, lakini ni bomba, ni moshi tu unafuka ndio iliyosalia. Inaendelea kihalisia kwa kilometa baada ya kilometa, block baada ya block, yani moto unawaka kilometa moja baada ya kilometa nyingine, unasogea nyumba moja baada ya nyumba nyingine. Rais wa Marekani ambaye anamaliza muda wake na nafasi yake itachukuliwa na Donald Trump Januari 20, alikuwa ametoa wito wa Congress kutoa msaada. Natumai wako tayari kujitokeza kwa sababu tunaweza kumudu, Biden alisema, na kuongeza kuwa anatumai wabunge hawatafanya makubaliano ya kisiasa kutokana na hili swala. Kuna mtu nilikuwa naangalia YouTube muda mchache uliopita akawa anasema this is karma. Unajua karma? Karma tafsiri ipi? Karma ni kitu ambacho kama ni nini? Ni hatma. Unaweza kusema kama fate. Karma ni kama hatma, fate ambayo kuwa huwezi kuizuia. Karma ni kitu cha asili ambacho hakizuiliki, yani kimepangwa ni chako. Marehemu bibi yangu anasema Kama haijakufikia sio yako kabisa, yani ikikufikia ni yako, kama haijakufikia sio yako. Kama yako hata ukiwa usingizini itakufikia. Hiyo ndio inaitwa karma au inaitwa hatma, ambayo haijalishi uko wapi, itakuja na wewe na itafika. Ndio iko hivyo hiyo karma. Sasa Marekani, nadhani hatuwezi kusema kama watu wote wana makosa ndani ya Marekani. Kuna yule alivyokuwa anazungumza karma, anasema kuwa hili ni pigo kwa kile kinachoendelea Gaza. Yani ni kama Mungu alikuwa anawaonyesha yaliyotokea Gaza, kwa sababu jinsi majumba yao yalivyoungua hayana tofauti na yale mabomu yaliyopiga kule Gaza. Mungu anataka kuwaonyesha kuwa kile kinachofanyika huko ni cha hivi, na nyinyi mnatakiwa mkione, mkipitie japo kidogo, na wakati huo mnapata msaada wa hali na mali. Je, mnaweza kupambana na hili kwa vipi? Je, wale wasiokuwa wanaweza kile? Nilishasema ndani ya Marekani kuna serikali ambayo imekuwa ikikiuka sana vitu kama hivyo, ikitoa msaada kama hivi. Tumetoka kuangalia taarifa kuwa wanatia vikwazo mahakama ya ICC ili isishughulikie uhalifu unaoendelea kule. Lakini ndani ya Marekani bado tumeshuhudia kuna watu wema sana wameonyesha kwa vitendo, wakiunga mkono kile kinachotokea, wakipambana na serikali zao kuhakikisha huu ni upuuzi, hauwezi kuendelea. Kwa hiyo hatuwezi tukajumlisha kuwa eti kuwa hii Mungu kama anawaadhibu watu wa Marekani kwa hili kutokea. Kwangu mimi naweza nikachukulia kama ni tukio la ajali, na moto wa nyika umekuwepo hasa nchi za Amerika, Canada na hata Ulaya. Tumeona mara nyingi sana moto wa nyika ukiathiri kwa kiwango kikubwa sana. Marekani ilipigwa na upepo mkali, unakumbuka mwaka jana, mkali wa kule Hawaii na maeneo mengine mengine ulipigwa. Unakumbuka Israel walisema nini? Israel walisema ni pigo la Mungu kwa sababu Marekani ilikuwa imezuia kutuma mabomu ambayo walikuwa wanatakiwa wayatume kwa Israel ili aendelee kushambulia Gaza. Hicho ndio walichokisema. Wakasahau mpaka hapo walipokuwa wamesimama chini ya miguu, yani wamesimamishwa na miguu ya Marekani. Hilo walilisahau. Ila wakashiriki. Kwangu mimi sichukulii kama hii ni adhabu ambayo imetumwa na Mungu kwa watu wa Marekani, kwa sababu ndani ya Marekani pia kuna watu ambao wametuonyesha kitu cha maana, lakini kama kungekuwa na adhabu ya Mungu kwa kile ambacho kinaendelea pale Gaza, nadhani kilikuwa kinatakiwa kiwatandike baadhi ya watu ambao wako jirani kabisa pale, jamii ile ile ambao chini behind the scene wanatoa kila aina ya msaada, wanatimiza, wanakamilisha kila kitu katika mauaji yanayoendelea, na wamefunga midomo yao kabisa kuwa watu wa Gaza si lolote kwao. Nadhani kama ingeanzia pale, lakini kwa hili la Marekani kwangu mimi nachukulia kuwa ni ajali. Ni ajali, lakini tumeshuhudia pia uporaji. Kuna uporaji wa hali ya juu. Kwa hiyo kuna wakati tunachoaminishwa sio halisi. Watu wanapora nini? Umaskini umekithiri, watu hawana chochote, wanaona angalau hapa tunaweza tukapata chochote. Kwa hiyo tulishuhudia maandamano yaliyofanyika mwaka jana Uingereza, yale ya chuki, yale maandamano ya chuki yaliyofanyika Uingereza, yalienda kusababisha, tuliona Waingereza wakifanya wizi na uporaji kwenye maduka mengi ambayo tuliona ya wageni wa pale Uingereza. Kwa hiyo na wao tunaweza kusema kuwa ni njaa ambazo zilikuwa zinawasumbua au nini,